Mambo vipi?
E bwana, fresh ni aje?
Uko poa?
Iko fresh kabisa.
Na kuona una furaha kabisa.
Sana mzee.
Kwa majina unatambulika kama nani?
E bwana, kwa majina yangu ya sanaa zangu au kwa kazi zangu naitwa Nyota Baba.
Ndio.
Mtu mzima heshima, kuku ni kuku, jogoo jina, usio.
Jina lako sasa tafadhali, ili mashabiki zako au watu wanaofuatilia Mbali TV waweze kufahamu jina lako.
Jina langu ni Nyota Baba, mtu mzima heshima, kuku kuku, jogoo jina.
Okay, asante sana. Ni kitambo sana, ni kitambo sana kwenye game, hususan kwamba watu wengi sana wanafahamu uwepo wa Nyota Baba, sio?
Ndio. Ndio. Okay.
Yani ukizungumzia Nyota Baba ni watu ambao kiujumla kwenye jamii majina yenu yashasambaa sana.
Ndio. Sana sana.
Vipi kwa ukimya wenu kwa muda mrefu?
Hapana, ukimya mzee umetokea kutokana tu mambo ya sanaa. Unajua wasanii wengi sana tunashindwa kujishughulisha, ni wasanii ambao wanapenda kwamba tegemee sanaa tu. Mimi ndo maana najishughulisha, nachoma chips hapa, nauza nyama. Kwa hiyo kidogo ninakuwa napata kipato. Sasa kama hauna pa kujishikilia, kidogo inakuwa ni ngumu, na ndio maana wasanii wengi wanafeli mheshimiwa.
Labda sasa ndugu Nyota Baba,
Okay. Mtu mzima.
hivi unaweza kuwakumbusha kidogo sasa mashabiki zako kwamba labda mlianzia wapi, mlikuwa na nani na nani, ili watu waweze kufahamu?
Okay. Lazima mashabiki tuwakumbushe. Kipindi hicho mimi kama Nyota Baba, nadhani mpaka niitwa Nyota Baba, sio kwamba nilijipa hilo jina. Mimi nilikuwa na mwalimu wangu alikuwa anaitwa Mfalme Nguche.
Nguche, yes.
Nguche, Mfalme Nguche, ambaye kidogo ndio amenipa ujuzi wa sanaa zangu hizi. Na tulikuwa tunapiga tarumbeta, tunacheza sarakasi, tunaimba, tuna vipaji vingi sana. Ila sasa vimepotea kutokana na kwamba wasanii tunashindwa kujishughulisha. Yaani msanii anataka kutegemea sanaa peke yake. Ukitegemea sanaa peke yake ni tatizo kwa wasanii wenzangu, hususan nao na waoji tu. Yaani kidogo muda unajitegemea, hata kabonde kokoto, opoa mchanga, jishughulishe na shughuli ndogo ndogo, ndipo msanii unaendelea kuhiti na mashabiki wanaendelea kukuelewa. Lakini ukitegemea sanaa peke yake ni kazi.
Lakini leo tumeonana, ni ghafla sana nakuta unazidi kuongea vitu ambavyo ni vya msingi kabisa ambavyo jamii kiujumla
Okay. Yama. Okay.
wanafahamu sasa kujifunza. Umemzungumzia Nguche kiujumla.
Ya.
Lakini Nguche vipi, yupo?
Yupo mwalimu wangu amefika, alikwenda Mtwara amerudi tena na amekuja na vitu vipya.
Yupo.
Na tuna imani ya kufanya, tunaweza kuonana naye.
Na tunaweza tukaonana naye pia. Okay. Na nafurahi kusikia hivyo, au niseme mashabiki wanafurahi kusikia hivyo, kuona kama kweli uwepo wa Nguche upo, wanakumbuka vizuri uwepo wenu katika miaka mingi sana.
Ndio. Ya. Ndio. Sana.
Vipi sasa, unawaambia nini mashabiki sasa?
Mashabiki nawaomba tu, kwa sababu kipindi kirefu tumepotea kwenye game. Wakasema kikundi cha Nguche kimekufa. Hapana, kipo na tunaendelea na kazi. Hata serikali pia inatutambua, na hivi tunaishi Ijumaa tunakwenda kufanya uzinduzi wa kampeni ya corona ambayo kidogo imeondoa watu wengi. Sasa tunataka tukaizungumzie ili watu waweze kujikinga kupitia corona.
Okay.
Yeah.
Una jambo la mwisho ambalo labda unaweza ukamalizia?
Hapana, ni mashabiki wangu tu kutukumbuka na wajue tupo na tunataka tufanye kazi, kwa sababu Mbalizi wasanii ni sisi. Ndio wababe.
Okay, labda walioko mbali unaweza ukamalizia kwa kuwakumbushia kwamba hili ni eneo gani sasa, hili ambalo wewe biashara yako ipo hapo umejikita ukiendelea kufanya biashara, hili ni eneo gani maarufu, linatambulikaje?
Hili eneo linafahamika kwa DDC.
DDC.
Nyota Baba, mtu mzima heshima, kuku, nyama choma zinapatikana hapa.
Okay. Vipi, kwa hiyo sasa unaweza ukanionyesha hata nyama kidogo?
Karibu. Karibu.
Twende basi hata nionje kidogo nyama.